وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darasa hii ya hadithi. Wiki iliyopita tulisoma hadithi ya tano, hadithi aliyopokea Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, hadithi aliyoitoa Imam al-Bukhari na Imam Muslim, hadithi inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezusha katika dini hii jambo ambalo halimo, basi jambo hilo raddun ay mardudun, litarejeshwa, halitokubaliwa jambo hilo. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika upokezi wa Imam Muslim kutoka Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayetenda jambo ay a'malul ibada ambayo hakuna mafunzo yetu, jambo hilo ni raddun, litarejeshwa. Hadithi hii ni ya tano. Hadithi ya kwanza ameipokea Umar ibn al-Khattab, hadithi ameitoa Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Hadithi ya pili amepokea Umar ibn al-Khattab, hadithi ameitoa Imam nani? Muslim. Hadithi ya tatu amepokea nani? Abdullah ibn Umar, hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim. Hadithi ya nne amepokea nani? Ibn Abbas, Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, hadithi ameipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, si ndio? Hadithi ya tano ndio hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, upokezi mmoja apokea Imam al-Bukhari na upokezi wa pili apokea Imam Muslim. Hadithi leo ni hadithi ya sita, hadithi ipokewa na Abdullah Abu Abdullah Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. حديث ameipokea Abu Abdullah Nu'man ibn Bashir. Katika hadithi iliyopita, hadithi ambayo tulisema ni qaida adhima, ni msingi mkubwa wa aslu min usuli din, na msingi katika misingi ya dini, ambayo hadithi imeelezea ubaya wa kuzusha katika dini, ubaya wa kuongeza katika dini. Na neno bid'a au neno muhdatha, ahlul ilm wameelezea akiwa al-Imam Ash-Shatibi aliposema al-muhdatha au al-muhdath au bid'a ni tariqa, at-tariqatu al-multazama, ni njia watu wenye kuishika. At-tariqatu al-multazama ni njia watu wenye kuishika. Njia hiyo watu ambao wanaishika ni mukhtaraa, ni at-tariqatu al-multazamatu al-mukhtara'atu, ni njia watu wenye kuishika ambayo imezushwa, mukhtaraa, imezushwa, almudahatu li shari'ati llah, lakini inafananishwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakaelezea baadhi ya ahlul ilmi, bid'a ni jambo ambalo limezushwa katika dini, ghaira mutalaqa, ni jambo ambalo halikupokelewa katika kitabu wala katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watu wakaona ni katika dini yani watu wanafanya dini jambo hilo, ima iwe kauli, iwe ni tamko, au fi'lin, au kitendo. Sawa, iwe ni tamko, kitendo ambacho hakimu hakijapokelewa kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au i'tiqadi, au itikadi yoyote wanaotakidi ambayo itikadi hii haina mafunzo kutoka kwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ijmaa ya wanawachuoni wote, bid'a jambo lenye kuzushwa katika dini ni haram, sababu dini haihitaji ziada, kama alivyosema Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, katika surati al-Maida aya 3. Leo nimekamilisha dini yenu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika leo, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia hali ya kuwa Uislamu uwe ni dini. Hadithi hii ni hadithi adhim, na tumeona katika wiki iliyopita baadhi ya mambo yanayonasibishwa na dini na watu kuyaona yanafaa, hali ya kuwa hayapo katika dini yetu. Na tukasoma jambo moja, ni jambo la tamthilia. Jambo la tamthilia linakuwa kwa kiasi kikubwa maigizo, ima watu kuigiza kisa cha Nabii Yusufu, watu kuigiza kisa cha Umar al-Mukhtar, watu kuigiza visa vya ashabul kahfi, watu kuigiza visa vya mtume, si the message, mtume alihama kadha wa kadha. Vitu hivi hakuna katika Uislamu. Na mtu wa kwanza anaitwa Marun, mtu ambaye wa kwanza kuingiza tamthilia, ambaye tamthilia asili yake ilianza kwa Yunani, ikenda kwa Wanasara wa Kristo, ikaingizwa katika makanisa, michezo ya kuigiza. Huyu bwana aliigiza mwaka wa kwanza ni 1824, ni Mlebanoni, Mnaswara Mlebanoni. Kwa hiyo tamthilia na masrihiyati, mambo ya kuigiza yameingizwa katika Uislamu kutoka kwa Wanaswara, na vitabu tulivitaja, wanaochuoni wameandika. Cha kushangaza ni watu wameona mambo haya yamo katika dini, na watu kuigiza masrihia na tamthilia, vitu ambavyo havipo. Kwa wana michezo ya kuigiza hakuna, na vinakuwa, na ndio maana tumeamua kugusia, na vitabu vipo na akwali za ahlul ilmi wameelezea masail haya na tulisoma. Hakuna mambo ya maigizo. Na tufahamu kwamba da'wa ni tawqifia, da'wa wasailu da'wa tawqifia, wasila za njia, yani njia za da'wa ni zinasimama kama ilivyokuja katika sheria. Mtu asione kwamba atakufikisha ujumbe katika jamii akafanya igizo akaona ujumbe utafika, basi igizo hili, njia hii si sahihi, haijapokelewa kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mambo kadha wa kadha ambayo kila tukipata fursa tutagusia. Ila leo tumesema tutagusia suala la ihtifalu bimaulidi nabii. Katika mambo ya bid'a ni mambo ya watu kusherehekea mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na biidhnillahi ta'ala hatuyasemi haya kama watu wengine wanavyodhania ni kufarikisha umma. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, Allah anasema shikamaneni katika kamba ya Allah. Wa'tasimu bihablillah, hablullah ahlul ilm wametafsiri ni dinullah, hablullah ahlul ilm wametafsiri kitabullah. Mshikamano wa Uislamu ni mshikamano katika haki, si mshikamano katika batil. Watu waje kuna kitu maalum washikamane nacho. Wa'tasimu bi hablillah, shikamaneni katika hii kamba ya Allah, dinullah, dini ya Allah. Aina naakhudhu dinana, wapi tunachukua dini yetu? Min kitabi, tunachukua dini kutoka kwenye Qur'an, tunachukua dini kutoka katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mutahhara, sunna iliyokuwa sahihi iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama njia vitu viwili, reference mbili ambazo ni al-ijma' wal-qiyas, zote zimekuwa derived, zimetoholewa kutoka kwenye kitabu na sunna. Al-ijma' imepatikana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, La tajtami'u ummati ala dhalala, umma wangu, watu wa umma wangu, watu wenye maarifa hawawezi kukusanyika wakakusanyika juu ya dhalala. Ndio ijmaa imechukuliwa pale. Ama alqiyas imekuja kwa hadithi Mtume alipomtuma nani? Muadh kwenda katika nchi ya Yaman. Akamwambia Muadh, unakwenda katika nchi ya Yaman, kitu gani utatumia? Akasema utatumia kitabu Allah. Ukikosa kwenye kitabu utatumia sunna. Ukikosa sunna, akasema nitajitahidi lakini nisitoke kwenye kitabu na sunna. Wa hadha huwa alqiyas. Mtume akapiga kifua cha Ibn Muadh akasema alhamdulillah alladhi wafaqa rasula rasulillah bima yarda Allah wa rasulahu. Alhamdulillah ambaye muwafikisha mtume wa mtume, yani mjumbe wa mtume, kufikiana na yale mambo ambayo anaridhia Allah na mtume. Na hii ndio ijtihadi, ndio qiyas, yote imetolewa kutoka kwenye kitabu wa sunna. Kwa i'tisam bihablillah bidinillah, dini yachukuliwa, watu washikamane kwenye dini, wasishikamane kwenye upotevu, wasishikamane katika jambo ambalo halimo katika dini. Ndio maana ya i'tisam. Si kila mmoja anaitumia aya hii, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, basi twende tu watu la katika batili ili kwa sababu tutaka umoja, si maana yake. Kwa hiyo watu wengine wanadhania tukiyazungumza haya tutaka tuifarikisha jamii. La, bid'a ni munkar, ni dhambi kama dhambi ya zinaa, ni dhambi kama dhambi ya uongo, sababu Mtume amesema iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Jiepusheni na mambo yenye kuzuka, kwani kila yenye kuzuka ni bid'a, na kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu unapelekea katika nini? Katika moto. Kwa hiyo bid'a ni katika madhambi ambayo yameahidiwa moto, na kwa kauli za wanawachuoni katika akbarul kabair wameweka ni madhambi ambayo yamekuwa waadi ya moto ni katika akbarul kabair. Bali ahlul ilmi salaf, wanawachuoni wa kisalaf, wanaona kwamba bid'a ni mbaya zaidi kuliko madhambi mengine ya kawaida. Kwa sababu gani? Sahibul bid'a la yatubu an bid'atihi, mtu wa bid'a hatubii kwa bid'a yake, anaona ni sawa tu. Mtu wa dhikri za vikohozi na njia za tariqa za kina Abdul Qadir Jailani na kina Shadhili Ad-Dandarawi na Naqshbandi, anajiona kabisa yuko katika haki na dhikri zake za vikohozi, kumbe yuko katika batil. Ni wapi imethibiti njia hizi kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi Mtume alifanya dhikri za vikohozi? Sasa mtu huyu hawezi akaja akatubia, kwa hakika atakuwa yumo ndani ya batil muda mrefu sana. Vile vile mtu anafanya sherehe ya ihtifali bi maulidi nabii anajihisi yuko katika wema mkubwa sana, na hawezi kutubia mpaka anakufa. Atakufa katika jambo hilo, katika jambo la bid'a, na halina mashaka ubid'a wake. Na leo biidhnillah tutakubainishieni asli ya maulidi, ihtifali bil maulidi ilianza lini na kina nani walioanzisha, na kauli za wanachuoni zaidi ya 25 mu'tamad katika dini walioelezea masaili haya. Si masaili ya mchezo kama watu wanavyodhania. Kila mtu aweza akazungumza akasema tu yafaa haifai, ni jambo la ahlul ilm. Na hii ndio manhaji sahihi kama alivyosema Allah katika surati An-Nisa, wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Lau litawajia jambo la khauf, jambo la amani, walikuwa wanafiki kazi yao ni kutangaza tu. Walau radduhu ila ar-rasul, lau wangerejesha majambo yao kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, na wakarejesha majambo kwa wanawachuoni katika wao, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wanawachuoni wangejua istinbat, kutolea dalili katika jambo hili. Na vile vile Allah anasema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanawachuoni watu wenye kujua ikiwa nini hamujui. Kwa biidhnillah tulisema jambo hili tutalizungumza, na tutalizungumza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi sote, mimi binafsi nilikuwa ninafanya sana ihtifal bi maulidi nabii, nishafanya sana maulid, nishashereheka sana katika maulid, na tulikuwa wabishi sana kwa aya zetu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Lakini bahati mbaya aya imepelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hakufanya maulid. Kwa mimi na Mtume, mimi naijua aya maana yake kuliko nani? Mtume. Na aya nyingi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, aya imeteremka kwa Mtume, lakini Mtume hakufanya ihtifal bi maulid. Furaha hii ni ipi? Na mambo mengi kwamba Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina na tala al-badru alaina min thaniyati alwada, lakini kisa hichi haikuthibiti, ni kisa dhaif.
Na ahlul ilm wameelezea masail haya kwa upana. Hakuna kisa hichi. Kwanza thaniyatul wadaa ipo kutokea Sham, yani ndio jambo ambalo hata yote mtu aloishi katika mji wa Maka na Madina, thaniyatul wadaa ipo kwa mtu anatokea Sham. Lakini na mtume alitokea Maka akaingia Madina, tala al-badru alaina min thaniyatil wadaa, ni uongo wa kwanza wa kisa hichi. Wanawachuoni wote wameelezea tarehe, na watu wengi wamestadili na visa na si visa, ni vitu vya uongo ambavyo havikuthibiti. Lakini imekuja katika Bukhari, mtume alipokelewa na wale masahaba kwenda kwa mapanga na wanawake walikuwa kwenye majumba yao. Hakuna wanawake walitoka eti wakaongozana fujo wanampokea bwana mtume. Hii si dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mus'ab ibn Umair alipelekwa akaifundisha dini, na tumestadili na mambo mengi sana, mambo mengi sana tukastadili kujuzisha masail haya, lakini la ilma indana, hatuna ilmu, ni maneno tunatoa katika vinywa vyetu, hayakuthibiti kutoka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa biidhnillahi ta'ala, kwanza tutaona haya masaili ya bid'a kidogo, ili kuelezana kidogo tufahamu hizi bid'a. Hii bid'a kwanza kilugha ni kitu imechukuliwa katika albar'u wa huwa al-ikhtira', nao ni kuzua, na imekuja katika aya nyingi, badi'u samawati wal ard qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Neno hili maana yake ni ule upya, kitu ambacho haikuwepo mwanzo. Ama ibtidaa imegawanyika sehemu mbili, kuzusha kuko kwa sehemu mbili. Katika adati, mambo ya ada, ka ibtidaa al-muhtaraat al-haditha, kama kuzusha katika uvumbuzi huu wa kisasa wa vitu mafeni kadha wa kadha. Wa hadha mubahun, vitu hivi ni mubah, lianna al-asl fi adati al-ibaha, kwa sababu asli ya vitu ni halal, lakini asli ya ibada ni haramu illa bidalil. Asli ya vitu vyote ni halali isipokuwa dalili imekuja kuharamisha. Kwa dalili zimekuja kuharamisha nguruwe, dalili zimekuja kuharamisha msile wa nyama wenye makucha ya meno machonge, msile ndege wenye makucha wenye kuwinda, msile kadha. Hivi vitu vimekuja kufanyaje? Vimekuja kuharamisha, kwa sababu asli ya vitu ni nini? Ni halali. Ama asli ya ibada ni tawqifia illa bidalil. Ibada asli yake ni haramu mpaka ile dalili, fungeni, salini, fanyeni hili, ndio masala ya ibada. Kwa hiyo katika ada kuzusha watu si mabusafi, hivi si dini jamaa. Sababu watu ili kwenye kuzusha majambo yao wakaleta maneno kwamba mbona kuna mabusati, mbona hampandi punda, mbona hivi, mbona kuna hivi. Hivi ni vitu si katika dini, ni vitu vya ada, ni vitu mubaha. Antum a'lam bi umuri dunyakum, watu wanaweza kufanya. Ndani sawa. Ama walibtida'u fi din, ama kuzusha katika dini, alibtida'u fi din wa hadha muharram, ama kuzusha katika dini, na jambo hili ndio ambalo tunalizungumzia ni haram, kwa hadithi tuliyoisoma, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Hii ni ibtidaa katika dini, katika matendo ya kidini. Kuweni makini kusikiliza, msio wabishi na msio ni watu wa kuchukia watu pasi na kusoma, kwa sababu Ali ibn Abi Talib anasema annasu a'da'u bima jahilu, watu ni maadui kwa sababu mambo yasiyojua. Yani watu unaweza kuwa adui kwa ujinga tu, maskini. Hakuna mtu ambaye hataki dini, hakuna mtu ambaye hapendi khair, lakini unachokizungumza cha khairi kizungumze kwa dalili na mashiko kutoka katika Qur'ani na Sunna, na lete kauli za wanawachuoni, kwa sababu wewe si mwanawachuoni. Wanawachuoni wameshamaliza majambo, na leo humu kwa miji yetu hii hakuna alim mujtahid ambaye anaweza akatoa fatwa ikakubalika katika jamii, isipokuwa turejee kwa wanawachuoni ambao wamefikia daraja ya alim mujtahid. Mtu anazungumza hata juzuu mbili hana katika kichwa, wewe huwezi kuwa alim mujtahid. Sifa za alim mujtahid zinaeleweka. Al-mujtahid ambaye anaweza kutoa fatwa, mufti, ana sifa nyingi sana ambazo watu wengi katika nchi hii hawajafikia kuzipata, na ndio maana kuna watu wanataka haki walizozana katika nchi hii. Watu walisafiri zaidi ya 20 wakaenda katika miji ya Kiarabu, miji ambayo wana hakika kuna watu ni mujtahiduna, wakaenda katika fatwa za masail. Watu wakatoa gharama zao kusafirisha watu mpaka Saudia kadha kadha, wakapita kwa wanachuoni ambao ni mujtahiduna kuuliza masail ili watu wapate kupambaukiwa na dini yao.
Si humu kila mmoja azungumza aya yenyewe kuisoma mtu hajui, mtu kafanya hivi, haya ilivyoelezwa na wanachuoni kina Ibn Kathir kwa tafsiri sifa anavyoelezea yeye, basi kila mmoja azungumze. Kwa hiyo unapozungumza uzungumze katika nini? Katika misingi ya haki, misingi ya kisheria. Sasa anwa'ul bid'a, albid'a fi din naw'an, bid'a katika dini ziko za aina mbili. Naw'ul awwal, aina ya kwanza bid'atu qawliya i'tiqadiyya, ni bid'a za qaul za kiitikadi, kama qalati al-jahmiyya wal mu'tazila, kama maneno ya watu wa Kijahm na watu Mu'tazila. Watu wa nini? Mu'tazila. Mu'tazila hawa ni watu na Jahamia na Rafidha na Shia, wana kauli nyingi na itikadi nyingi ambazo si sahihi, hazikuthibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasairu al-firaq adhalla wa i'tiqadatihim, na baadhi ya makundi mengine dhalla na itikadi zao. Aina ya pili bid'atu fil ibadat, ni bid'a katika ibada, katika ta'abbud lillahi bil ibadati lam yashraha wa hiya aqsam, kama kufanya bid'a katika dini, kufanya ibada kwa mambo ambayo hayakuwekewa sheria na Uislamu. Nayo kuna vigawanyo. Kigawanyo cha kwanza cha bid'a, ma yakunu fi asli al-ibada, bid'a inaweza kuwa katika ile asli ya ibada. Fahamuni, bid'a inaweza ikaingia katika mambo gani? Katika asli ya ibada, bi an yuhditha ibadatan laysa laha aslu fi shar'i, kama vile kuzusha ibada ambayo haina asli kabisa katika sheria, kama vile mtu kuzusha swala isiyokuwa mashrua, au akazusha siamu isiyokuwa nini mashrua aslan, sawa, kiasli haikushereheshwa, au ayadan, au mtu akazusha idi, sikukuu au sherehe za kuadhimisha kadha wa kadha, kama watu walivyozusha sikukuu ya mwaka mpya wa Kiislamu. Hakuna. Na kuna wanaharakati wanafanya sikukuu za mwaka mpya wa Kiislamu, hakuna washa, ni bid'a, laisa laha, haina, laisa laha aslu fi din, haina asli katika dini. Au ihtifali Sheikh anasema maulid, au kuzusha au kushereheka kufanya ibada ya mawalid, mazazi. Na jambo la pili, ma yakunu fi ziada, inaweza kuwa bid'a fi ziada, ni ziada fi ibada, katika ibada almashrua, kama law zada rak'atan khamisa fi salati adh-dhuhr, kama mtu ambaye atazusha labda rakaa ya tano katika swala ya dhuhur. Hii swala asili yake imefanyaje? Imewekewa sheria, swala ya kubalika, lakini wewe ukazusha rakaa ya ngapi? Rakaa ya tano. Hii hakuna, sawa. Au mathalan adhan, jambo la adhana, adhana ni ibada, na watu walikuwa wakiadhini katika swala za faradhi, lakini wewe ukaja ukaadhini siku ya Idi, siku ya Idi ya swala ya Idi ukaleta adhana. Hapo tunasema ni bid'a. Hata kama wewe unaweza kusema kwani jamani adhana pia basi hao wamezidi. Hii adhana kweli ni jambo mashrua, lakini katika swala za jamaa, lakini katika Idi mtume huyu huyu aliotuwekea sheria kupata kufanyaje? Kuadhini. Kwa hiyo ukiadhini tunasema hii adhana ulioadhini siku ya Idi, japokuwa lengo lako waita watu kwenye swala, hii ni bid'a, hii ni ziada. Tumeelewana? Ma yakunu fi sifati adai al-ibada, au ziada inakuwa katika kifano adhana leo, mfano ambao utakuwa kwa zaidi ni mashia wamezidisha khayya ala khairi al-amal, hayya ala khairi al-amal, njooni katika bora ya jambo ya kazi au amali, ambayo hii ni bid'a. Au wamezidisha nini vile vile, wa anna aliya waliyullah, hii ni bid'a, ni ziada katika nini? Katika jambo la adhana ambalo ni mashrua, limethibitishwa. Jambo la tatu, ma yakunu fi sifati adai al-ibada, ni bid'a katika ile sifa ya kutekeleza ibada al-mashrua, bi an yuaddiha ala sifatin ghairi mashrua, kama mtu kutekeleza ibada katika sifa ambayo haikuwekewa sheria. Tumeelewa vizuri eh? Sisi hii kifano hapa tumesema maghrib hatukuomba dua ya jamaa. Si maana katika Uislamu hakuna sheria ya kuomba dua au hatukufanya adhkari kwa jamaa. Si maana hakuna adhkari baada ya nini? Ya swala. Ila sifa ya kutekeleza adhkari hizi kwa umoja, hili halijapokelewa kutoka kwa Mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu kama ana hadithi hata dhaifu alete kwamba Mtume baada ya swala alikaa subhanallah kwa pamoja, au inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, watu wakamsalia Mtume. Halijapokelewa, bali Mtume aliwaambia masahaba, idha saraftum min as-salah, mkimaliza swala nyinyi faqulu, semeni astaghfirullah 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 allahumma anta salam wa minka salam. Akawafundisha Mtume masahaba dua, na baada ya swala masahaba walikuwa wakifanya hivi. Hakuna nyuradi za pamoja. Hii sifa ya kutekeleza hii haijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la nne, ma yakunu bitakhsisi waqtin lilibada almashru'a, mtu kuwekea wakati maalumu. Kuna watu kazi yao kuwarehemu wazee ni mfungo tatu tu, siku ile mfungo tatu ndio vyetezo na maustadhi siku ile warehemu wazee. Wewe mbona umeweka wakati maalumu wa kurehemu wazee? Na wakati watakiwa kila siku wa urehemu wazee wako baada ya swala kadha, lakini ukaweka wakati maalumu wa kurehemu wazee. Hili ni jambo ambalo umefanya takhsisi ya ibada, umefanya takhsisi ya wakati katika ibada mashrua. Kama vile funga imethibiti, lakini mtu akafunga nusu ya Shaabani, hii haijathibiti. Au mtu akafunga funga yetu ya miraji, hakuna funga ya miraji, hakuna kana kitabu chochote cha fiqh wala nini, ni mambo wameyabuni watu. Hakuna inaitwa siamu miraji, hakuna kitabu cha fiqh wala kadha, lakini ipo kwenye hewa na yani akili za watu, lakini ndani ya vitabu, ndani ya dalili hakuna. Simanelewa vizuri eh? Kwa hiyo hukumu katika dini, hukumu ya bid'a katika dini katika aina zote hizo ni jambo ambalo haramu, halikubaliki kabisa. Ama bid'a imeanza kudhihiri lini? Hizi bid'a hasa zimeanza kudhihiri lini? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa'lam anna 'amata al-bid'a, fahamu kwamba bid'a zote almutaalliqa bilulum walibadat inma waqa fi al-umma, bid'a zote zenye kuhusiana na mambo ya kielimu na kiibada, inma waqa fi al-ummati fi awakhir al-khulafa'i ar-rashidin, yametokea katika mwisho wa utawala wa makhulafa'i ar-rashidin, kama akhbara bihi an-nabiy haythu qala man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kama alivyosema Mtume, atakayeishi baadaye atakuja kuona ikhtilafu nyingi sana. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Wa awwal bid'a, na bid'a ya mwanzo, dhaharat bid'atu al-qadar wa bid'atu al-irja, ni bid'a ya qadar ambao watu wanaitwa qadariya. Qadariya wako aina mbili, kuna hulatu qadariya ambao walioona kwamba Allah hafahamu matendo anayofanya mja kabisa, hawa wanaitwa hulatu qadariya. Ama qadariya wa kawaida, hula maana kinaona wanachupa mipaka kwamba Allah hafahamu kabisa anatenda mja, ni mja mwenyewe, lakini Allah haya hakuyafahamu kabisa. Ama qadaria wa kawaida ambao sio wanachupa mipaka ni kwamba Allah anafahamu, lakini haya matendo Allah hakuwaumba, hakuyakadiria, ni mwenyewe mwanadamu ayatenda. Hawa pia ikawavutia katika hilo. Ama irja, maana ya irja na kundi linaitwa murji'a ni wale ambao al-irja maana yake at-ta'khir. Al-murji'a ni kundi ambalo linaona imani mbali na matendo mbali. Mtu akishakaamini basi yamtosha. Masala ya imani ni kitu kingine. Ama ahli sunna wanasema al-imanu huwa i'tiqadu bil-jinani والنطق باللسان والعمل بالأركان يزيد بالطاعة وينقص بالعصيان. Imani iko moyoni, iko ulimini, na imani ni kufanyaje? Ni kutenda, na imani yazidi kwa kumtii Allah na yapungua kwa kumuasi Allah. Na dalili zimekuja, liyazdadu imana ma imani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Kwa imekuja imani inazidi kwa kumtaja Allah, imani inazidi kwa kusoma aya za Allah. Na vile vile imani ni moyoni, na imani ni nini? Ni mdomoni, na imani ni katika vitendo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume, al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batu min al-iman. Imani na mafungu 73 kuendelea mpaka 9. Neno bid'a na maana idadi ya 3 mpaka 9. Nikisoma bid'a na maana ya tupu. Sawa? Yajuu li qawli la ilaha illa Allah, Nutq bil lisan, na ya chini ni kuondoa uchafu njiani, hichi ni kitendo sawa. Wal haya'u shu'batu min al-iman, na haya ni shu'ba ya iman. Na haya yakawa wapi? Alhaya'u ni moyoni. Haya si kitu cha tamkwa wala kitu cha tendwa, haya iko moyoni. Sasa haya inakuzuia usifanye jambo. Bwana, hapa lazima niwe na haya, mimi ni muungwana bwana, sifanye hili jambo. Ile haya iko wapi? Moyoni. Hadithi hii ikabainisha imani inatembea katika sehemu kuu tatu. Ama Murji'a wakasema imani moyoni tu, masala ya vitendo vitu vingine. Hawa nao ni bid'a ambao za mwanzo kuzuka kama walivyoelezea wanawachuoni. Wa bid'atu tashayyu, na ibada ya Shia, tashayyu mashia, ambayo Abdullah ibn Saba al-Yahudi ambaye huyu alisilimu katika zama za Uthman ibn Affan ndio wa kwanza kuleta bid'a masala ya bid'a ya Kishia. Akaanza kusema Uthman dhaif kadha wa kadha, hivi Ali alistahiki khilafa, Ali kaporwa na hawa mabwana hivi hivi. Akaenda akazua bid'a mpaka akaanza kufanyaje, kuuliwa, akauliwa Uthman ibn Affan. Mwisho Abdullah ibn Saba akamwambia Ali, akamwambia tu Ali ni Mungu, Ali ni Mungu, Ali ni Mungu. Ali akawachoma watu hao na handaki. Abdullah ibn Saba akakimbia akawachoma na moto. Wakati anawachoma anasema, Abdullah anasema kweli nimeamini wewe Mungu, kwa sababu hakuna anawadhibu na moto isipokuwa Mungu. Umeelewa? Abdullah bin Saba zikaanza bid'a, zilianza katika zama hizi bid'a nyingi sana zikazuka. Kwa hiyo hii ni namudhaj katika nini, aina za bid'a. Ama sehemu ambazo zilizuka bid'a, takhtalifu al-buldan al-islamiyya fi dhuhur al-bid'a fiha. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fa inna al-amsar al-kibar allati sakanaha ashabu Rasulillah wa kharaja minha al-ilm wal-iman khamsa. Miji ambayo mikuu walikaa masahaba na ikatoka ilmu huko ni miji mitano. Ni miji miwili Maka na Madina, na Iraq, yani Iraq mbili. Sawa? Iraq mbili. Maana Iraq hii ni miji ambayo sasa hivi imeungana. Kwa kuna Kufa, kuna kadha huko, miji ambayo ilikuwepo hiyo. Sawa, Sham na nini? Na Sham ambayo Damascus, Syria zote zinaitwa. Iraq ilikuwa ina maeneo makubwa sana. Kwa hiyo ni miji ambayo walikaa masahaba. Minha kharaja al-Quran wal-hadith wal-fiqh wal-ibada. Katika miji ilitoka ilmu, ikatoka Quran, ikatoka hadithi, ibada. Wa kharaja min hadhihi al-ansar bid'a usuliyya ghayr al-Madina an-nabawiyya. Lakini miji mingine ikatoka bid'a isipokuwa Madina. Madina ndo bid'a haikudhihiri. Falkufa kharaja minha shia wal-irja, Kufa ikatoka Shia. Kufa na Basra ndo Iraqani, sasa Iraq mbili, Kufa na Basra. Na Basra ikatoka huko watu wale Qadri, al-Qadariyya wal-I'tizali, sawa, والنسكي الفاسد، وانتشر بعد ذلك. والشام كان بها النصب والقدر، وأما التحجم فإنما ظهر من ناحية خراسان. تحجم ni watu hajm الجهم ambao haya ni mapote hatuna muda wa kuelezea biidhnillah ta'ala. Lakini hii ndio baadhi ya maeneo ambayo yalidhihiri bidaa, isipokuwa wanachuoni wanasema katika mji wa Madina haukudhihiri bidaa. Sawa. Kwa wamesema la kharaja minha bid'a fi usuli ad-din albatta. Madina hakutoka bid'a katika misingi ya kidini albatta. Sababu za kuenea bid'a ya mwanzo ni aljahlu bi ahkamu ad-din, ni watu wajinga, watu kuwa na ujinga na hukumu za kidini. Ya pili ni itibau hawa, kufuata watu matamanio ya nafsi zao. Ya tatu ataassub lil ara, watu kushikamana na rai zao, rai mawazo. Yani mtu ana taassubi na rai na mawazo, bwana hii mimi ndo nakubaliana nayo. Taasub, umeng'ang'ania hapo hapo, hutaki kuchomoka. Hii taasub imepelekea wal ashkhas na watu, bwana mimi shekhe wangu kashaniambia hivi, sisikilizi mtu mwingine. Taasub bil ara kenda sana, watashabuh bil kuffar, na vile vile kujiigiza, yani kujifananisha na makafiri. Haya ndio mambo makuu manne. Hii ilikuwa ni mukhtasar kuhusiana na nini? Kuhusiana na bid'a. Sawa? Kwa hiyo tulisema wiki hii biidhnillah taala tutakuja kuona kuhusiana na majambo haya Ya ihtifali bi Maulidi Nabii. Kabla ya kuingia katika ihtifali bi Maulidi Nabii, tufahamiane kuna kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile tukio la watu kukaa wakasherehekea mazazi ya Mtume, ambayo ili ni sadifu siku aliozaliwa Bwana Mtume ni siku ya Jumatatu. Halafu kuna jambo sherehe tu, tawaaga wanafunzi twafanya maulidi. Kwanza yani makosa, haiwezekani uwage wanafunzi kwa kufanya maulidi. Yani maulidi ni kumbuka mazazi ya Mtume. Kwa hiyo kama tuwaaga wanafunzi au bwana tuna nini, tuna sherehe yetu, sema twapiga dufu, twafanya sherehe zetu kwa kupiga dufu, siseme maulidi. Maana hivi ni kitu cha kesho. Hawajulikani watu wamesoma, wasiosoma, watu wote tu bwana leo tuna maulidi ya kuwaaga watu. Ni kosa kubwa sana. Kwa sababu maulidi ni neno la Kiarabu lina maana mbili, ni ismu makan, imetokana neno walada yalidu. Maulid ni ismu makan au ismu zaman, maanake amezaliwa sehemu alozaliwa, au mtu sehemu siku alofanyaje aliozaliwa. Kama kusema majlis, jalasa yajlis majlis, dhahaba yadhhab madhhab, walada yalidu maulid. Kwa maulid maana yake ni neno limekuja maana yake ni kukumbuka mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio istilahi wanaotumia watu. Sasa ukisema bwana leo tunaaga watu au leo tuna harusi tufanya maulid, lile neno kutamka vile ni makosa. Sema tuna sherehe zetu na tunapiga dufu na kasida zetu. Sawa? Kwa hiyo kwanza tufahamiane hapa maulid, tukisema maulid tukusanya ihtifal ni watu kukaa na kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kupiga dufu katika Uislamu kumethibiti, na wanaopiga dufu ni wanawake, ndio dalili zimekuja zimethibiti hivyo. Hili la kubalika la kupiga dufu kwa wanawake katika sherehe za harusi, sherehe za sikukuu, sherehe minasaba ya kihalali, wanawake wanaweza kupiga dufu, na hili limethibiti katika hadithi sahihi ndani ya Sahihi Bukhari. Walifanya watoto walikuwa majari ya siku ya sikukuu, wanapiga dufu wakiimba mbele ya Bwana Mtume, watoto wadogo wa kike. Akatokea Abubakar akamwambia da'ahuma, Mtume akamwambia waache mpaka atakataza waache, fa inna likulli qaumin 'idan wa hadha 'iduhum, kila watu wana sikukuu zao na hii ni sikukuu ya waache. Ni jambo limethibiti. Ama kupiga dufu kwa mwanamume, sikilizeni maneno ya wanawachuoni hawa waliokuja. Haya maneno na kariri bwana, mimi nina bahati mbaya sana. Tambua akasema mbwana na nakariri, mtakariri maneno haya na maneno ya kucheza raksu. Mashekhe na wanachuoni wamesemaje? Yaani kule kucheza cheza. Alafu usifanye chuki, chukua hichi kitabu ukitie moto. Au mtusi huyu mwana wa chuoni na hawa wanachuoni. Mtanukuu maneno haya kutoka katika kitabu kinaitwa Kafu Ri'ai an Muharramati Lahwi Wassimaa. Kitabu ni cha Abu al-Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Makki al-Haythami al-Shafi'i. Huyu mwanachuoni amezaliwa mwaka 909 Hijria, amekufa mwaka 974 Hijria. Leo ni mwaka 1430 na ngapi? 30 kama na tatu 33. Kwa hiyo amekufa mwaka 974. Huyu mwanachuoni ameandika kitabu hichi kuelezea uharamu wa mambo ya lahawi mengi mengi na mambo ya simaa, mambo haya ya kusikiliza sikiliza samaa hizi, au tuita samaa wengine Kiswahili samai, ile samai ni samaa. Sasa ili dufu tumesema limethibiti. Sasa sikiliza, anasema haki ya Imam al-Baihaqi, amesimulia Imam al-Baihaqi an shaykhihi, kutoka kwa shekhe yake al-Imam al-Hulaymi al-Baihaqi. Hawa ni wanachuoni, si wale kama wanaitwa kina Ibn Taymiyyah, kina Muhammad bin Abdul Wahhabi, mawahabi kadha wa kadha. Wana kuna baadhi ya wanachuoni kitaja hao mawahabi bana, kitaja Nasruddin Albani, kitaja Sheikh Al-Uthaymeen, ukitaja Sheikh Ibn Baz, Sheikh An-Najmi, Jibrin, yani ukitaja hao wanachuoni kisudia hao manini mawahabi wahabi hao. Tasikilizeni haya maneno. Al-Baihaqi, mnamjua Imam Al-Baihaqi, anafahamika kwa wasomi. Al-Baihaqi amenukuu kutoka kwa shekhe wake, anasema walam yukhalifuhu, na Imam Al-Baihaqi hakumkhalif shekhe wake. Tunasikia kuna hadithi rawahu Al-Baihaqi. Baihaqi ni mwanachuoni ambaye pia ni muhadith, amepokea baadhi ya hadithi. Innana idha abahana ad-dafa, sisi tunapohalalisha dufu, Fa inma nubihuhu linnisa'i khassa, sisi twalihalalisha kwa wanawake tu. Tusikia maneno hayo? Haya maneno nayatoa humu, ukitaka toa kopi mpeleke shehe wako, au ndio chuo kitabu mpeleke shehe wako. Sawa? Na anaendelea kusema na watu wa ibaratu manhajihi, sawa, wa darb an-nafsi la yahillu illa linnisaa, na kupiga dufu si halali isipokuwa kwa nani? Kwa wanawake. Li'annahu fil asli, kwa sababu katika asli, min a'malihinna, ni katika matendo ya wanawake. Waqad la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amelaani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina bin nisa'i, wale wenye kujifananisha na nani? Na wanawake. Umesikia maneno haya? Vile ukipiga dufu wewe nipige tu, lakini jua ni haramu na wajifananisha na mwanamke. Na haya maneno nimeyanukuu ndani ya kitabu na nanukuu maneno mengine. Wa fi fatawa Sheikh Abu Amr ibn Salah. Ibn Salah anafahamika ni mwanachuoni katika masala mustalah alhadith, ametoa vitabu vingi. Ibn Salah amenukuu inna ijtimaa ad-daf bishababa, ama kukusanyika na dufu kwa vijana, haramun inda a'immati almadhahibi, jambo hili ni haramu kwa maimamu wa madhahib zote. Chuma nielewa, pana mtu atakujifanyia tukajua kuna elimu nyingi sana, na ukimwona mtu atamani puka chaka umtemee mate, kumbe bahati mbaya ilmu kutoka kwa Allah, nuru ya Allah haijafanyaje, haijakujia. Allah awaongoze watu wengi wenye kufanya mambo haya. Tuliyafanya sana sisi Sheikh, na maelezo yake hadithi wala haraj. Kuna mambo mabaya sana. Gari moja wake kwa waume tumesafiri, gari kiingia kwenye shimo mwele miana wake kwa waume, mambo mengi ambayo unayaona kabisa haya si lakini tumepiga dufu sana na tukaimba fungueni maulidi si bidaa. Sheikh kasema yafaa, fungueni makataa. Ibn Taymiyyah kasema wama dhakara Ibn Taymiyyah, na tukitaka kauli Ibn Taymiyyah tutaisoma watu walipoigeuza, sababu watu wa bid'a na mashia masufi na nini kazi yao ni uongo na kuzulia wanawachuoni. Walimzulia Ibn Taymiyyah kwamba siku moja alisema hadithi ile ambayo anapokea Abu Huraira, hadithi muttafaqun alayhi, yanzilu rabbuna hina yabqa thuluthul akhir min al-layl, anateremka Mola pale inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Ala nawi alladhi yaliqu bijalali, hatujui namna anateremka Allah, lakini hadithi imesema hivi. Ibn Batuta akanukuu kwamba yeye alimuona Sheikhul Islam anaigizia kwamba kushuka ni kama hivi, Sheikhul Islam yeye anashuka katika mimbar. Ibn Batuta muongo na anachuona amemdhihirisha. Watu wakasema Sheikh al-Islam kaigizia namna anateremka Allah ni sana yeye anateremka kwenye mimbar. Na wanachuoni wakaeleza Ibn Batuta ameanza kusafiri na miaka 21 ndio anakuja Maka kufanya hija na miaka 21. Anakwenda Syria, Sheikh al-Islam kashakufa, sababu Sheikh al-Islam kaishi Damascus, Syria, Sham. Hakuwahi kabisa kumuona Sheikh al-Islam, lakini akazua uongo mkubwa wakamzulia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa sababu watu misufi. Ibn Batuta ni jisufi falsafa, hana maana yoyote katika dini hii ya Uislamu. Tumeelewana? Sasa Sheikh anasema anna ijtimaa ad-dafi bishabab haramun inda a'immati al-madhahibi, jambo hili ni haramu kwa maimamu wa madhahibu zote. Walam yathbutu an ahadin, na haikuthibiti wanaume kupiga dufu kwa yoyote, mimman yu'tadda biqawlihi fil ijma'i, katika wale ambao inategemewa kauli zao, yani wanawachuoni wenye kutegemewa kauli zao fil ijma'i, katika ijma'i ya wanawachuoni wote kwamba hakuja thibiti. Sio nielewa ya maneno, mwajua ijma' ni moja katika misingi minne ya nini, ya dalili ya dini, kwamba wanawachuoni wamekusanyika wenye kutegemewa, haijathibiti kwa mwanamume wala kusihi mwanamume kupiga dufu. Sasa vile ukipiga ipige tu, jifarague, lakini wafanya jambo halijathibiti. Na watu watasema, Sheikh akasema, na watu wamestadili. Sawa, ngoja tuendelee kusoma. La, ama samaa ni zile mambo wanaita samaa, kukaa wakasoma watu kadha wakasikiliza. Fadha pia anasema haramu bi ijma'i ahli al-fiqh wal fiqh min al-muslimin, mambo pia ni haramu. Watu wanisingizia kuwa nampenda Hindi, watu wakakaa wakaimba mambo ya samaa, ni vitu pia haramu kwa ijma'i ya ahli al-fiqh. Mtu akalegeza sauti mwanamume na nini akaimba kasida, kuna mazamiri na maneno ni mengi sana Ya wanawachuoni, vitu ambavyo nai madhamir hizi ni firimbi. Hakuna katika dini hii masala ya firimbi na nini, lakini utasikia hii inaitwa nai. Wasamaa jawab, simaa hii samaa ni dawa. Wana maneno mengi ambayo wameyatoa kwa mashia na masufi, hayapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, hii ni sehemu ya kwanza kuelezea suala hili la baina ya dufu na nini, tumesema baina ya dufu na ihtifali bil maulid. Sawa. Sasa anasema masala yale ya raksu, raksu ni kule kucheza. Kuna watu wanacheza zefe, kuna zafa au pale pale watu wananyonga na mabega na nini kiti kiti kiti, hizi mambo ya raksu. Sheikh anasema wa amma ar-raqsu wat-tawaji fa awwal man ahdathahu ashabu Samiri. Mambo ya raksu watu wa kwanza waliozusha ni wale watu wa Samiri. Samiri mnamjua? Ni yule aliwazushia watu wa Musa ndama. Lamma ittakhadha lahum ijlan jasada lahu khawar, pale alipowatengenezea kule. Sawa? Lakini anasema ama masail haya, sawa, wa inma kana almajlis an-nabi ma'a ashabi ka'annama ala ru'usi tayr. Majlis ya bwana mtume na masahaba zake ilikuwa kama vile watu wapo yani tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege walwaqar. Fayambaghi ala sultan wanawabi an yamna'uhum min al-hudur fi al-masajid wa ghayriha. Kwa shehe akatoa pia ombi viongozi watakiwa wawazuie watu kwenda katika mambo ya mazefe na kufanya raksu, si mambo yamethibiti katika dini. Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir, haifai, si halali kwa mtu mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho an yahdhura ma'ahum, kuhudhuria na watu wao, kwenda kukaa na watu wao. Na kuna dalili, mbona shekhe fulani alikuwepo, mbona huyu yupo? Hoja hii si dini, haifai watu. Huyo aliohudhuria pia naye ima ajua kafanya makusudi ana dhambi zake, au anatafuta ile kujifanya yeye bwana watu ukiwa khalifa sio tutafuta umoja wa Islam. Ana hoja nyingi za uongo. Lakini kama kahudhuria au kuwajua nini, ni mtu asi naye ana dhambi zake alizobeba. Wala yu'inuhum ala batilihim, na wasiwasaidie watu katika batili zao. Kaambiwa toa ng'ombe, toa mchele, toa mchango, maana umesaidia watu katika batili. Allah atuhifadhi, tusamehe madhambi yetu, kwa tumeyafanya mengi sana. Kuna maneno hapa nikiyasoma nadhani yataleta balaa sana. Umeelewa bana? Mambo ya masala haya raksu, wana wachuoni walivyoelezea na masahaba walikuwa wakiwaona watu wenye kufanya mambo haya. Wamewaita hapa, mwanachuoni ameandika ni makhalifi. Haya maneno ukiyataka nitakuonyesha kwa mstari. Masahaba walikuwa wazingatia si mambo ya watu rujula, wanaume kukaa wakafanya majambo haya. Sawa, sikiliza maneno. Wamestadili na ile hadithi kwamba eti masahaba walifanya raksu msikitini. Kama mtu anajua kile kipande kama nini, si walicheza Wahabeshi. Kuna maneno ya uongo uongo. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Masahaba wao watu wa Habeshi walikuja msikitini wakacheza michezo ya kivita, na imekuja katika Sahih Bukhari na Muslim kwa kitabu al-Haraba, na haya maneno yamo. Sawa sawa. Anasema Imam Qurtubi, amma al-hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, aya amezungumza Imam Qurtubi, sikilieni vizuri. Fihi anna dhalika kana yawm Eid, ilikuwa ni siku Eid, yal'abu fihi Saudan bidarqi walharabi fi almasjid. Ama hao ilikuwa ni watu wa Habeshi wamekuja wanacheza katika msikiti, mambo ya kivita, ndio maana hadithi hii wanatuona wanasema. Faqala Rasulullah li Aisha, sawa, tashtahina nadhri tanzirin, je unataka kutizama? Faqalat na'am. Mtume akasema faaqamani Rasulullah waraahu, mtume akamsimamisha nyuma yake, sawa, khudhi ala haddi wa huwa yaqul dunakum ya bani arfi, sawa. Lakini anasema wajhu tamassukihim annahum raqasu fil masjid, hawa watu wakashikilia kwamba hadithi hii hawa mabwana walicheza msikitini, sawa. Sasa anasema wanazuoni wajabu anna Fa inna dhalika lam yakun min alhabasha qassan raqsan ala ghina, haikuwa ni kucheza ghina, yani miziki miziki, nyimbo nyimbo, wala darban bil aqdami wala isharatu bil akmami, wala kupiga miguu wala kupiga nini makofi bil akmam, bal kana la'ban bisilaha. Hii ilikuwa ni kucheza kwa silaha. Huyu ni Imam Qurtubi. Na tuambia kuna mtu aweza akajiona yeye ni shekhe sana, sawa? Wala hivi karibuni pana shekhe mmoja kasema hao walikuwa wacheza kama vile kuna daku tu siku sikukuu. Sasa huyo mnukuu ni Imam nani? Ni Imam Qurtubi. Yeye na Qurtubi nani alim? Huyo shekhe wa kileo na Qurtubi. Imam Qurtubi anasema si kweli, sawa? Ilikuwa ni mambo ya silaha fil harb wa tamrina ala al-karr wal far, na ile mazoezi ya kwenda na kurudi kwenda kupambana na adui, karr ni kwenda mbele, wal far kurudi nyuma, ni michezo. Watani fil darb wal darb, na kutani kulenga silaha, yani kulenga shabaha na kupiga. Wa idha kana hadha huwa shan fa aina af'alu al-makhanith wal mukhannithina min af'al al-abtal wash-shada'an. Haya ndio maneno ya Imam Qurtubi. Mbona nasema watu wanaweza wakasikia kinyaa. Ndio nasema yako wapi hiyo michezo ya makhanithi? Amesema hapa al-makhanith wal-mukhannithina min af'ali abtali wash-shaja'an. Iko wapi michezo hii ya kikhanithi na hii michezo ya watu abtali wash-shaja'an? Haya maneno nimeyanukuu kama yalivyo. Ukitaka njoo utoe kofi, sasa ni kijana mfedhuli yule, ana maneno yule ya kimatusi. Ndio Imam Qurtubi amenukuu. Sasa kubwa wewe acha na haya mambo, si masala ya kujitia wajua dini sana kuliko wanachuoni wakubwa waliopita. Haya mambo yalitahadharishwa, ndio maana sisi tuoneana huruma, tukambe vitu havikuthibiti. Hivi vitu havikuthibiti na majitia katika nakama. Ibada za kablia na baadia zatushinda. Tena wanashiriki katika mambo ya hata swala za washinda swala tano. Watu wanakuja kwenye maulidi adhana ikiadhiniwa, hao watongozana, hao wazunguka huko au hivyo kadha, swala zile za washinda. Mnajitia kwenye balaa ya nini ndugu zanguni? Haya mambo hayakuthibiti na yapo kwenye midomo tu ya watu. Kwa leta kitabu wanachuoni wanazungumza hana. Na ndio maana mlifuatilia mdahalo wa Zanzibar uliofanyika Kizimkazi, Sheikh Qasim Mafuta na watu wanne. Aliwaambia nyinyi mnazungumza, leteni kwenye vitabu. Kama ni aya leteni tafsiri za wanachuoni. Walishindwa. Mwisho hii kheri tutakusanya watu kutoka shamba, kutoka watu wanakuja hapa. Mimi mara nimemuota mtume, wana maneno mengi. Leteni kama kuna vitabu wanachuoni wameyaruhusu haya. Watu wakakosa ya kunena. Kwa sababu ni watu wamearithi mambo kutoka kwa Mashia. Sasa wana babadua lazima wayatetee vitu ambavyo hakuna katika nini? Katika dini. Na mimi nikifa kesho wallahi hili jambo nishafikisha na nyinyi mtakuwa shahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nilokuwa nakitaka hapa, huu muda umekwenda. Haya masaili ni mengi sana. Yaani kikubwa sisi ni kukumbushana. Sawa, ni kukumbushana ili tuone haya majambo ndugu zangu katika imani, haya majambo yakoje. Na haya ukienda hata ukienda katika Al-Hidayah sasa hivi wameweka hii nini hii katika links ya wameweka pale juu haya asli hii ya Maulidi, historia yake yameanzishwa na dola ikiitwa ya Fatimia. Sawa, dola ya Fatimia ambao ni Mashia. Sawa, ni Mashia ndio ambao walianzisha masail haya kwa ufupi. Sawa. Anasema yeyote mwenye kutazama maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba historia ya masahaba zake na matabi'i zake mpaka karne ya 350 wanawachuoni, hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba Mtume aliwahi kufanya mambo au mwanachuoni alizungumza hata suala tu la maulidi akaligusia. Anasema Al-Hafidh As-Sakhawi, tutanukuu na kitabu na ukurasa, shughuli za kufanya maulidi matukufu hayakupokelewa na watangu wema, yani salafu saleh wa karne tatu bora za mwanzo. Kwa hakika jambo hili lilizuliwa baada yake. Imenukuliwa kutoka kwa Subulul Huda warashadi Ta'asahil, mjaladi wa kwanza ukurasa wa 400 na ngapi, 439. Suala la Sisi kujiuliza ni kuwa je, haya maulidi yalianza lini? Jawabu ya swala hili kwa wanachuoni wa kisunna, al-Imam amejibu Al-Markazi katika kipindi cha uongozi wa Fatimia. Amesema kwamba haya yalianza katika uongozi wa Fatimia. Walikuwa ni marafidhi wa Mashia katika kipote cha Ismailia katika nchi ya Misri. Walikuwa wanachukua hii ni misimu ya sherehe ambapo walikuwa wakiwakunjulia hali za raia zao na kuwakithirishia neema. Na walikuwa hawa watawala wa Fatimia katika mwaka mzima wana misimu ya sherehe na idi zao nazo ni kama zifuatazo. Mambo ni mengi yametajwa, lakini hawa walianzisha maulidi ya viongozi, yani watu sita: Hassan, Hussein, Ali bin Abi Talib, Fatima, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yule mtawala wa zama zile, naye ana maulidi yake na siku yake ya kuzaliwa. Lakini kitu kingine, hii ni kwa mukhtasari, ukitaka soft copy ipo, unaweza ukachukua. Haya ni ya Kiswahili na hapo ya Kiarabu, kauli za wanachuoni zaidi ya 25 nazo hapa hapa. Na kama itataka siku tuwasome wale wanachuoni na vitabu walioandika. Sisi ilmu hii ya dini Sheikh hatujishughulishi. Tumekaa tu ukiambiwa hichi basi. Tumeelezeana hapa mambo ya tamthilia na masrihia si haramu, lakini wapo tu mashehe ndio wanajuzisha na wanasimamia. Na inafanywa katika hili ni mtu auza kanda za Yusufu kadha kadha, watu wamo kwenye misikiti ya sunna, watu twenda tuona sawa, lakini vitu hakuna. Si masala ya watu kufanya na kusema, ni kwamba ni vitu vinathibiti katika dini. Lakini kubwa, wanachuoni wamekhtalifiana tarehe ya kuzaliwa Mtume, na hili jambo liko wazi sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wana Mtume kazaliwa mfungo 6 mwezi 12, lakini hilo lina ikhtilafu kwa wanachuoni, si kauli moja iliyokuja. Wapo wanaona Mtume hakuzaliwa kabisa mfungo 6 tena huo mwezi 12, na hili ndio jambo la kushangaza. Ndio maana wanachuoni wanasema hakika hakuna ithbati sahihi ya kuzaliwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila ithbati iliyokuja kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni hadithi sahihi ni siku ni ya Jumatatu, na ndio alipoulizwa mbona unafunga Jumatatu na Alhamisi, akasema nafunga Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo nilozaliwa, na siku ya Alhamisi ni siku ambayo matendo yapandishwa kwa nani? Kwa waja. Kwa hiyo napenda matendo yangu yapandishwe na hali ya kuwa mimi nimefanyaje? Nimefunga. Hii ni mukhtasar. Ama nadhani je mmekinai, mkitaka nisome kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi, kauli za wanawachuoni kwa muda naweza nikazisoma. Sawa? Naweza nikazisoma kauli za wanachuoni, ziko nyingi, ila mtu akitaka soft copy ataona pia vitabu na watu waliosema Mtume kazaliwa lini na ikhtilafu yake, kwamba sio kauli moja kazaliwa Mtume mwezi huo wa mfungo 6. Sawa, kuna kauli na ikhtilafu. Kwa nini sasa watu wameshika ya mfungo 6? Ila Jumatatu Mtume ndio ambaye imethibiti alizaliwa Jumatatu, na Mtume siku hii alifunga. Nyie wampenda Mtume, mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwetu bora tufanyaje? Tufunge siku hii, kwa sababu Alhabibu sallallahu alaihi wasallam alifunga, na alipoulizwa akasema ndio siku ulitu fihi, ndio siku ambayo mimi nimefanyaje? Nimezaliwa. Wa hadha huwa din, na hii ndio dini. Ama taadhim, kukaa watu wakafanya sherehe kadha wa kadha, mambo haya hayakuja kama nilivyosema, hayakuthibiti. Na wale vijana mnapiga madufu na mkaona wenyewe kama wakomoa watu, na kuna watu wanafanya jambo kama wakomoa watu. Sisi tumepita, tulikuwa tutapita tutafanya tutapita katika, kuna sehemu barabarani pana bwana mmoja mtu wa sunna mwenyewe duka lake, tutapanda tupiga magoti, tupiga zile dufuria tupu, yani ria. Ingekuwa ibada pia ikubaliki, kwa sababu wafanya ili watu wakuone. Ria tuna ile maulidi si bidaa, vishindo vingi sana tutafanya kujionyesha na nini. Na kule mijini kwetu Tanga ambayo amekithiri. Kabla ya hapo kuna watu watiajitia masinzi na vyandarua wazunguke miji. Wallahi hata sijui nisemeje, kasi tuendaje katika hili. Nguo za wanawake wanavaa madera, wanaambua wanakwenda kuzuru. Haya mambo hakuna katika dini. Hizi kauli za wanachuoni nadhani mimi ziko nyingi sana, wallahi nashindwa nianzie wapi, lakini kiujumla haya mambo hayakuthibiti kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Haya mambo hakuna kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda nisome hizi za Ya Kiarabu, lakini nitawatosha sana watu hapa kwa muda ambao uliopo na kuyasoma haya. Kauli za Imam. Kuna mwanachuoni wa kwanza anaitwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mwanachuoni pili anaitwa Sheikh Tajuddin Omar ibn Ali, mwanachuoni tatu anaitwa Abu Abdullah Muhammad ibn Hufar, mwanachuoni wa nne anaitwa Ibn Al-Hajj Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad Al-Abtari, mwanachuoni wa tano anaitwa Sheikh Allama Muhammad Bukhait Al-Muntali Al-Hanafi, ni mwanachuoni wa Kihanafi, madhhabi ya Kihanafi. Sheikh Ali Mahfuz, Sheikh wa saba Imam Ash-Shatibi, Sheikh wa nane ni Sheikh Ar-Rashid ambaye tayari tumeyanukuu maneno yake juu, Sheikh Abu Tayyib Muhammad Shamsul Haq Aithami, Sheikh Bashir, huyu Sheikh wa 10, wa 11 Sheikh Muhammad ibn Abdussalam Al-Khadar, sawa. Sheikh wa 12 ni Sheikh Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh wa 13 Sheikh Abdurrahman ibn Hassan Ali Sheikh, Sheikh wa 14 ni Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, na Sheikh wa 16 Sheikh Abdul Aziz Abdullah. Kila mmoja na maelezo yake. Hapa nanukuu Sheikh Muhammad ibn Abdullah At-Tuwaijiri, Sheikh wa 18 ni Sheikh Muhammad As-Salih Al-Uthaymeen, Sheikh 16 Sheikh Abdullah bin Jibrin, Sheikh wa 20 Sheikh Salih ibn Fawzan, Sheikh wa 21 ni Sheikh Faisal Allami, Sheikh wa 12 ni Sheikh Amini Mazrui, Sheikh Amini Mazrui, Al-Amin Al-Mazrui, unamjua ambaye alikuwa ni kadhi pia wa nini wa Kenya. Sheikh Amin Al-Mazrui ni Sheikh Muhammad ambaye ana kitabu kinaitwa Hidayatul Atfal, Sheikh Al-Amin. Tusoma tu kile kitabu. Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, Sheikh Abdullah Saleh Farsi ambaye huyu Sheikh Faris ambaye kitabu chake kipo nitakusomeeni, alikuwa kadhi wa Zanzibar na akawa kadhi wa nchi ya nini ya Kenya, ambaye pia ameandika maneno haya. Ama pia tunayo katika lugha ya Kiingereza ya Kiarabu, aqwali ulama al-umma fi bid'ati al-mawalid, inasema kauli za wanachuoni wa umma juu ya bidaa ya nini ya maulidi. Hao pia ni wanachuoni wamefika, subhanallah, ni wanachuoni hapa wamefika wanachuoni ishi wamekwenda wanachuoni ni 30, kitu kama 30, mashallah, wanachuoni kama 30 wamefika. Mwisho ni Yusuf ar-Rifai ambaye kule hakuwemo. Anasema inna ijtimaa an-nas ala istima'i qissat al-mawlid nabi sharif amr mustahdath ba'd asr an-nubuwa bal ma dhahara illa fi awail al-qarn as-sadis min al-hijra, ilikuwa ni karne ya 6 hijria, kinaitwa kitabu Raddul Muhkam al-Mani' ukurasa wa 1. Huyu ni mwanachuoni wa mwisho katika wanachuoni kama 30. Ala kulli hal, hawa ni wanachuoni tumejaribu kuwathibitishia, mtu atakaye atasoma tuwathibitishia haki. Na nukuu maneno ya Sheikh Saleh Faris ambaye Sheikh aliishi Zanzibar, akawa ni kadhi wa Zanzibar, anasema hivi, haya na yanukuu yasikilize. Maulidi ni uzushi, ni bidaa iliyozuka baada ya kupita hawa watu mabora waliosema aliyowasema Mtume kama katika hadithi, khairul qarni khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Anasema kama tulivyobainisha katika dhikri namba 1, kudhikiri, maana yake tena dhikri za vikohozi, humu mna bid'a nyingi sana. Hata mjukuu wa huyu aliyetunga maulidi ya Barzanji, hii Barzanji mliosoma maarufu, abtadiul imlaa bismi dhati al-aliya sallallahu alayhi, japokuwa pale hakutaja Mtume. Abtadiul naanza bismi dhati, kwa jina la dhati ya Allah al-aliya aliyekuwa juu, alafu yetu amsalia Mtume, kataja Mtume hapo. Sisi tutakuja kuambia maneno mabaya, muone hawa watu wana matusi. Nia tusomeeni tujue hii dini. Huyu mtu aliandika kitabu cha tarehe, sasa kufanyia maulidi. Hii alikuwa mwenyewe andika tarehe na anza kuandika kwa jina la Allah. Mwenyewe kaandika tarehe tu kwa jitahidi historia ya Mtume. Hakufanya haya kwamba eti watu wasoma kitakuwa nukta alafu mtu aitikie sallallahu alaihi wasallam. Watabasharat al-wuhush al-masharik wal-magharib wa dawabuha al-bahariya, walipeana bishara.
Watabasharat alwuhush almashariki, wanyama wa mashariki na wanyama wa magharibi, wadawabuha albaharia, na wanyama wa bahari. Wewe wasema sallallahu alaihi wasallam, wametajwa wanyama wamsalia mtume. Alafu sasa angalia, tabasharat alwuhush, walipeana bishara wanyama wa mashariki na wa magharibi na wanyama wa bahari. Ni nani kaeleza maelezo haya kwamba wanyama walikutana kule, bushra lakum, leo amezaliwa mtume? Wapi wanyama walipeana bishara na samaki walipeana bishara wapi? Uongo mkubwa wanachoona wameelezea. Nani kamwambia huyu kijana Barzanji? Yeye alijitahidi tu kutakuelezea sira bwana mtume, lakini kuna mjukuu wake, hata mjukuu wa huyu aliyetunga maulidi ya Barzanji akaifanyia sharhi yake, akaita Alqawqabul Anwar. Yeye anaandikwa Kiswahili, anashinda sana ile Kiarabu chake. Ala kulli hal, aliandika katika sahifa ya 4 maneno haya: jua kuwa kusoma maulidi ni bidaa uzushi, kwani haijapokelewa jambo hili kwa hao ulama waliokuwa karne tatu tukufu za mbele huko zilizosifiwa na mtume. Huyu ni mjukuu wa Barzanji, atafsiri kitabu cha babu yake, lakini kanukuu katika kurasa 4 kuwaeleza watu, kwa sababu watu walichukua kitabu hichi sababu yake wakawa wakisomea maulidi, ndio akawaeleza watu. Na maneno kaandika Sheikh Saleh Farisi, kitabu hichi hapa, njoo utoe kopi au utauzwa Zanzibar pia kipo hichi, tafuteni msome ili mjue ile ilmu, si ukae na ubishi na taasubi na kadha na kadha na ubaguzi wa kubagua watu kwamba huyu si shekhe, huyu kadha, huyu ndio shekhe. Wewe soma, ukishajua haki utajua. Wanachuoni wanasema arifu alhaqa ta'rifu ahla, ijua haki utajua watu wa haki. Usitaki kuwajua haki watu kabla hujajua haki. Ijue haki ndio utajua watu wa haki. Lakini kabla hujajua haki, kila mtu utamwona yuko katika batili, muongo, hana chochote, hana chochote, ajidai na nini, utasema maneno mengi. Lakini Saleh Farisi anasema mjukuu wake katika kitabu nilichokitaja saifa ya 4, ambapo ni sherehe ya ile Barazanji, kaisherehesha mjukuu wa huyu Barazanji, akasema fahamuni kusoma maulidi ni jambo halijathibiti, ni bidaa. Sawa? Basi inatosha Sheikh Saleh Farisi, inatosha shahada hii ya huyu mjukuu hasa wa huyu mwenye Barazanji imekuwa sawa, ni ile kwamba washahida shahidu min ahli, amekatoa kipande cha ahli. Basi wacha kushughulika mambo yasiyokuwa ndiyo, acha kushughulikia mambo yasiyokuwa ndiyo, hasa ilivyokuwa yanatokea ndani ya mambo mabaya. Ndani yake kunatokea mambo mabaya kwenye maulid, kuna mambo mengi, ikhtilaf arrijali wan nisaa, jambo ambalo halifai. Na wanaume wako, watu wamejipamba, watu kadha wa kadha, haya mambo hakuna. Kuna kasida tukazisoma ambazo zinaonyesha shirki, hatuna muda. Na baadhi ya zile mawalidi, vile vitabu vya maulidi, mambo ambayo ni shirki, hatuna muda wa kusoma. Katika Burda, Burda ina shirki kubwa kabisa, kasida ya Burda ambayo muda pia hauna, na wanachuoni wameelezea masaila haya. Anasema ni ubaya wake mkubwa zaidi kule kuwadhanisha watu kuwa hilo ni jambo zuri. Na anasema ubaya mkubwa ni kuambia watu kwamba hili jambo la maulidi ni zuri. Huu ni ubaya mkubwa sana. Sheikh Saleh Farisi anasema sawa, kuwa hilo ni jambo zuri lililohimizwa na Mtume, kumbe ni kinyume nyume. Ni jambo ambalo Mtume kalikemea kabisa. Mtume kakemea jambo lote lenye kuhusu sallallahu alaihi wasallam. Usitoe pesa lako, Sheikh anasema, kwa jambo lililokwenda kinyume na alivyosema Mtume. Sheikh akaendelea tena zefe, akataja zefe. Nani asiyejua namna zefe inavyotia aibu Uislamu, fujo la wanaume na wanawake. Sheikh anasema ni fujo mazefe ya wanaume na wanawake, mbali fujo la wahuni, fujo la wanaocheza ngoma za uchafu na chakacha na dansa na nyinginezo. Yuko mwenye akili yake timamu akayaona mazuri haya. Eti si tuna akili timamu? Sheikh anauliza yuko mwenye akili timamu ya kuyaona mazefe? Allah anasema waqarna fi buyutikunna, ambia wanawake kaeni majumbani kwenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, nyewe watu wanawake kwenye zefe na dogo. Na tumefanya ikifika ukiwatetea vizuri watu Allah akbar, kanga wazirusha juu, lazima au hatukuyafanya. Sasa Sheikh atafujo hizi, nani mwenye akili timamu atasema dini hii Mtume alifanya viroja hivi tokea na maswahaba zake na wanawake, fujo wake za watu Wakati zinakuja hadithi Mtume anaambia watoeni wanawake katika nini swala ya Eid. Na anasema wanachuoni asli ya kuonyesha hadithi ya Ummu Atiya, wanawake walikuwa watoke katika majumba. Na Mtume akasema watoeni katika nini swala ya Eid. Watoto wadogo watoeni. Ni ikaja amri, lakini ilikuwa wanawake sio kwa kutoka. Nyinyi mwenda watoa wanawake kwenye maulidi, mwenda watoa wanawake kwenye mazefe, mwatoa wanawake kama ni vitu vya kuthibiti. Ndio maana Sheikh anasema mwenye akili timamu atayaona yanafaa haya. Kupiga dufu, Sheikh anasema kupiga dafu msikitini ni haramu kwa wanavyuoni wote wanaotegemewa, kama ilivyo katika kitabu kinaitwa Ash-Shifa ukurasa wa 273 ya juzuu ya 3 na Inatu Talibin. Alisema halipigwi dafu msikitini, seuze kupiga mazumari. Mizumari tunajua nai zile ati gasba, eti anasema ati inaitwa gasba. Gasba ndiye ndugu yake zumari na zumari ndiye ndugu yake gasba, ila huyu mfupi huyu mrefu. Haya maneno ya safari kama na Kiswahili sawa. Inaitwa gasba kadha kadha ni zumari. Sasa huyu mrefu huyu mfupi. Tumeelewana? Na haya mambo ya dufu tumeyanukuu na mambo ya raqs, ndugu zangu. Ala kulli hal, hivi ni vitu sasa tumejitahidi kunukuu maneno ya wanachuoni. Sijasema maneno yangu yote ya wanachuoni, sijasoma kitabu kinaitwa Al-Bid'a, Bidaa na athari zake mbaya cha Ibn Baz, na ameelezea maulid kadha. Vile vile sijasoma kitabu cha huyu Sheikh Fauzan, pia mwisho ametaja habari hizi. Sijasoma kitabu hichi hapa cha mwanachuoni anaitwa Abi Bakari Abdul Razzaq ibn Saleh An-Nahmi, ambaye amefanyia takdim Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri An-Nasih Amin hafidhahullah, ambaye yuko hai katika mji wa Yaman Damaj, na wanachuoni wamenukuu maelezo mengi kila Sheikh Muqbil kadha wa kadha. Na hawa wanachuoni wote 25 niliwatajia au 30 ni wanachuoni ambao wameelezea masala haya, hakuna katika dini. Kikubwa ni kupenda nasaha. Kupenda nasaha tuliyozungumza hapa, hii ni ilmu, mmerekodi. Inawezekana ukaambiwa lete, peleka tu hii rekodi, peleka popote. Mimi huwa siogopi, nakuelezeni kabisa. La shaka, usiogope kwamba nikimpelekea mtu huko mbwana kadha nitamtia hatiani. Mbwana bwana, siogopi mimi chochote katika haki. Peleka. Wanawachuoni nimenukuu wenye kucheza magoma kama ya dufu wameitwa mahanithi min al-mukhannithin. Nimenukuu maneno haya ya Imam Qurtubi kwamba hii michezo ya kucheza dufu ni michezo ya kihanithi. Amenukuu Imam nani? Qurtubi, si mbwana. Sababu inawezekana neno likaonekana tusi sana, katukana watu jana. Sijui nimwambia, tumesoma katika hadithi Katika hadithi kuna kuhadithia, yani katika hadithi kuna masala ya chain of narration. Si ndio? Chain of narration. Mtu akija akisema bwana leo nimemsikia, yani kifano kazungumza rais au waziri, lakini waziri katumwa na rais. Wewe ukisema nimemsikia rais kasema, utakuwa umepatia. Na alozungumza nani? Ni waziri. Umekosea kunukuu. Na zilikuwa hadithi nyingi hazikubaliki hivi. Mtu ukisema tu bwana mimi nimemsikia fulani, ndio maana kuna kitu kinaitwa an mu'an'an. Ukisema an fulani, kwanza usiwe mudallis unasema hivyo, pili wewe mtu lazima ulikutana naye. Ama ukisema akhbarana, wanachuoni akhbarana alituhadithia, alitupa habari kwa wingi, kwa siku jambo kulikuwa kuna mambo mengi. Sasa pia vile mkienda kuhadithia, mwasema mbwana kanukuu katika kitabu kinaitwa Kafur Ri'a an Muharramat al-Lahr wa Sima cha Abu al-Abbas. Sawa eh? Huyu mwanachuoni alizaliwa mwaka 909, amekufa mwaka 974. Huyu mwanachuoni mule ndani kanukuu maneno ya Imam Qurtubi. Imam Qurtubi amesema ile hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim kwamba Wahabeshi walicheza, walitumia watu kwamba dalili ya kucheza zefe na kucheza dufu, ile hakuna wajibu wa nini wa dalili, kwa sababu ile ilikuwa ni mambo ya kivita. Sheikh ndo akauliza iko wapi michezo ya mahanithi na michezo ya mashujaa? Ile ilikuwa michezo ya kishujaa ya kivita, hii michezo ya kucheza cheza hii ni michezo ya mahanithi min al-mukhannithin. Ukinukuu hivyo kidogo utakuwa umenifanyia uadilifu. Kisha mbwana kaita watu mahanithi, ukunifanyia uadilifu, na wallahi kesho mbele ya Allah nitasimama wewe mbele ya Allah na nitakufilisi maswabu zako bila shaka, na simsamehi mtu yoyote. Hilo nakuambieni kwa sababu watu wengi, watu wamepeleka maneno mengi. Alisema huko kijichuo chuo gani kile? Kijichuo chuo gani? Subhanallah. Nikaambia nilipoitwa, mtu akileta uthibitisho huo na acha chuo kesho. Mimi sina shida ya kusoma hapa kwa maana nababaika.
Na mimi nimesema wazi, mama yangu hakuishia na saba, akafika hata la saba, lakini ana nyumba mbili. Haya maisha. Nimekuja hapa kutafuta maisha tu bila shaka. Lakini si ilmu kwamba nimekuja hapa kusoma dini, nimekuja kutafuta maisha. Kwa hiyo ukileta ushahidi kama nimesema kijichuo chuo gani, kesho naacha chuo hapa, wallahi wa billahi, leta ushahidi. Hakuna. Ni watu wanachukua maneno, wanachuki sana na mbwana, vijana wengi sana. Wanachukua maneno kasema tu kadha, kumbe mbwana hakusema. Sasa na wewe usiokata mbwana akasema watu mahanithi. Sema mbwana kwa ufupi tu wale wasiojua, kanukuu maneno ya mwanachuoni anaitwa Qurtubi. Sema hivyo. Huyo Imam Qurtubi ndo kasema michezo hii ya mahanithi. Sio bwana. Basi kwa Allah umepatia sana. Tumeelewana? Kwa hiyo tunakupenda sana kwa sababu hatukuwa waadilifu kwenye haki, tukiambiwa tuna machukichuki yetu kadha kadha na kuwa sio waadilifu, tunapeana maneno. Na nimesema tazameni mtu kwa sababu nilitanguliza dini hii haifai tajasusi, haifai kuchukua habari kutoka huku za kuchonganisha, haifai. Annamima ni vitu haramu. Sawa? Kwa hiyo mtu ambaye ananukuu anukuu kwa uadilifu, apeleke kama nilivyosema hivi, na ukizipeleka hizi nitasikika kweli mbwana kanukuu. Ama hadithi ya sita inshallah biidhnillah, hadithi iko wazi, innal halala bayinu wa innal harama bayinu, halali iko wazi na haramu iko wazi, wa bainahuma umurun mushtabihatu, kati ya halal na haramu kuna mambo yanatatiza mtu, la yaalamuhunna kathiru minan nas, watu wengi hawajui ni halali au haramu, ima kwa sababu ya ilmu ndogo au dalili iliyokuja kadha. Ukiona jambo ulijua halali au haramu, hiyo ndio nini? Ndio shubha, watakiwa uiache. Sio tumezoea kusema shubha, mtu akana mwanamke asema shubha, hiyo haramu. Haramu iko wazi, usikae na mwanamke ambaye si halali yako. Shubha ni kitu hujui halali au haramu kwa sababu ya ilmu yako, au hakikuja wazi halali au haramu, hii inaitwa shubha, na watu wengi wafahamu isipokuwa wanawachuoni. Faman ittaqa shubha, atakayejiepusha katika mambo ya kutatiza, faqad istabra li dinihi wa irdhi, atakuwa ametakasa dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhat, atakayeingia katika mambo ya utata, waqa'a fi haram, atakuwa ameingia katika nini? Haram. Karai, kama mchunga, yar'a haula alhima, anachunga wanyama wake pembezoni mwa mpaka wa watu, yushiku, inakaribia, an yarta'a fihi, akachunge wale wanyama ndani ya mpaka wa watu. Kwa ukiwa kwenye shubha ni kama vile umekaribia kwenye nini? Kwenye haramu, unakaribia kuingia katika nini? Haramu. Ndio maana Mtume aliziona tende njiani, lakini akajiuliza tende hizi inawezekana za sadaka, zimechukuliwa sadaka, kwa mimi nisichukue, kwa sababu Mtume hali nini? Hali sadaka, na ahlu baiti wote hawali sadaka. Kwa hiyo Mtume akaacha, wanasema kwa sababu hii ni shubha. Hujui hizi tende alizochukua alikuwa apeleka zawadi au apeleka nini? Sadaka. Kama alizochukua alikuwa na nia kupeleka sadaka, mimi Mtume sili nini? Sili sadaka. Kwa hiyo Mtume akaziacha. Na hii ndio kujiepusha na shubha. Jambo ulijua hukumu yake liko wazi, ukijiingia maana utakuwa umecheza pembezoni mwa nini? Muharamu. Ala wa inna likulli malikin hima, fahamuni kila mfalme ana mpaka wake. Ala wa inna hima Allahi maharimuhu, na fahamuni mipaka ya Allah ni ile mambo ya aliyoharamisha Allah. Kama kila mfalme ana mpaka wake, mwisho hapa ndio nyumba yangu. Mfalme ni mfalme wote mwenye kumiliki kitu, malik mwenye kumiliki kitu. Na mtu na Allah naye ana mipaka yake, na ni vitu vile vitu alifanyaje anaharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudghatan, fahamuni katika jasad, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikiwa sawa kipande hicho, salaha aljasadu kullu, kinakuwa sawa kiwiliwili chote. Wa idha fasadat, na kiharibika, fasada jasadu kullu, na kiwiliwili chote chafanyaje? Chaharibika. Na si kutengenea kiwiliwili maana labda unakuwa una soft skin na nini, kwa ngozi ya laini. Maana yake nini? Ni matendo na tasarufati. Menendo yako inakuwa mizuri endapo moyo wako umefanyaje? Umesalimika. Na matendo yako yanakuwa mabaya endapo moyo wako utakuwa umefisidika. Ala wa hiya alqalbu, na hicho kipande cha nyama ni moyo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hapa kugusia hadithi inafahamika, vijana tushaifanyia presentation sana. Kugusia ni kwamba wanawachuoni wameelezea sehemu ya akili ni wapi? Ni moyoni, si kwenye ubongo. Hii ni kauli ya kuambizana na wanachuoni wa Kiislamu wameelezea hivyo kwa sababu hii na aya ambazo zimekuja. Nitaishia hapa inshallah. Tuna swali na nusu sasa hivi, bado kama dakika kama robo saa inshallah. Mtu ambaye atakuwa na swali tukiweza kujibu inshallah tutajibu. Wallahu a'lam. Naam.
Na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na bid'a uliotoka kuzungumza. Sasa hapa msikitini kuna nyuzi hizi, hii ilikoje katika swala la
Hii kuna ikhtilafu za wanachuoni. Kuna ikhtilafu sana. Hii si bid'a kwanza. Kuna kufaa na kutokufaa kwa sababu watu wameweka ili wafanye yani safu iwe sawa. Na wanachuoni wamejuzisha. Wanachuoni wapo wamejuzisha, wanaona watu kule zama zile walipanga tu bila kuwekea mistari, kupiga mistari, watu wapange tu waambie. Lakini hii ni jambo Maana kitu cha kuweka safu kama kuongoza watu waweke safu sawa. Hii pana kijikao, pana ikhtilafu baina ahli ilmu wa kisasa, sababu ni vitu sababu watu wanapiga mistari kwenye mabusati, lakini mimi kauli yangu ni jaiz kwa sababu watu wanaonyesha nini. Wallahu a'lam.
Swala lingine ni kuhusiana na shubuha, kwa sababu mimi naweza nikawa ni msafiri. Sasa naruhusiwa kupunguza katika swala ya dhuhuri na alasiri mbili mbili.
Naam.
Sasa imetokea nimekuja imamu akawa ni mwenyeji, nikasali jamaa, naruhusiwa baada ya jamaa kusali rakaa mbili za alasiri
Baada ya kuwa umeswali nini?
jamaa ya
Ya raka nne. Hilo halipo. Kikubwa ni hivi. Sawa? Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Mkiwa wasafiri si dhambi kwa nyinyi kufanya kupunguza sala. Hii ni ruhusa na ndio kauli sahihi, kwa sababu kuna madhhabu ya Abu Hanifa wanasema wao ni azima, ni wajibu kwamba lazima uswali raka mbili ukiwa msafiri, lazima. Lakini madhhab sahihi kwa sababu asli yake ilikuwa ni kutimiza. Kwa Allah akaleta ruhusa, mkiwa wasafiri fanyeni ngapi? Si vibaya kufanya. Kwa ukija msikitini ukikuta jamaa na wewe ni msafiri, swali mbili. Unga jamaa rakaa ya pili, imamu anaendelea, wewe watu wa salamu wakaa pembeni waswali rakaa mbili. Itakuwa ile moja imepata jamaa, moja kupata jamaa, lakini umefanya jamaa nini? Umefanya jamaa taksir. Ama nne kwa mbili haijathibiti. Ukiswali nne zile za imamu, swali asr tena nne, utakuwa ufanya jamaa lakini bila taksir. Wallahu a'lam. Unaelewa?
Jazakallah.
Naam. Wa alaykum salam.
Ustazi, mimi naomba kuelewa kuhusiana na hawa wanawake ambao walikuwa wanajishughulisha na hilo dufu. Kwa kipindi chetu hichi, kuna uwezekano wa wao kukusanyika sehemu wakapiga zile dufu na sisi wanaume tukawa tunaangalia?
Ala, hilo labda tugusie tena pia ni katika maneno haifai, ni wanawake pekee. Ni wanawake pekee ambao wafanye mambo hayo peke yao pasi na wanaume kushuhudia. Sawa? Pasi na wanaume kushuhudia. Ama hii ya jari aliyoitaja ni vitumwa vitoto vidogo ambao walikuwa vinapiga, hili ambalo lenyewe ni swala la watoto wadogo wa kike ambao walifanya methali, lakini si wanawake watu wazima wakubwa kukaa, si halali kufanya hivyo. Lazima wawe ni wanawake sehemu pekee yao wafanye majambo haya, si wanaume kuona. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum
Labda mimi naulizia swala la kughani mashairi.
salam.
Kwa mfano Radio Imani kuna kipindi kile cha kughani mashairi, Mpeka Mwanamange anaghani ile ikoje katika dini?
Suala la anashidi, suala la anashidi, mambo mengi na dini imeharibika wallahi. Na unaweza kuona kuna mtu sawa kila kitu hakifai. Sasa kila kitu hakifai, sijui kitu chofaa ni kipi. Anashidi ndio hizo tunaita anashidi. Sawa? Kuna watu wanaita kwamba kuna anashidi islamia. Shekhe wanawachuoni, sawa? Wanawachuoni wameelezea hakuna masala haya anashidi kwamba zinaitwa anashidi za Kiislamu. Ja'ala al-anashidi fi buyuti Allah azza wa jalla tabaru bid'a muhdatha li'anna an-nabiyya yaqul man ahdatha. Ala kulli hal wanachuoni kama Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ameelezea katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim masala simaa ya nyimbo nyimbo kadha wa kadha, na vile vile suila Sheikh al-Muhaddith Muhammad Nasir ad-Din Albani rahimahullah ta'ala عن حكم الأناشيد التي تسمى بأناشيد دينية أو إسلامية. Kuna hizi anashidi zinaitwa za dini au za Kiislamu. Amejibu fajaba bikalami tayyib nadhkur faqarat minhu qala ba'da an hamida Allah wa athna alayhi. Amejibu Sheikh, tusikize fatwa. Wewe umeniuliza mimi nasoma fatwa ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi ta'ala, ni muhaddith al-asir ambaye huyu asili yake ni mji wa Albana. Mji wa Albana. Albana ni Ulaya, na alihama na babake wakaja akakaa Damascus. Babake alifanyiwa uhamisho kule akakaa Syria. Sheikh huyu akasoma Syria kwa wanachuoni na baadaye akafika daraja ya muhaddith, akawa ni muhaddith huyu Sheikh Nasiruddin Albani, na alikuwa ni fundi wa saa, anafanya kazi siku mbili tu, Jumamosi na Jumapili, siku zote anasoma katika maktaba, na mpaka alipewa funguo ya maktaba ya watu. Kila siku aonekana, mwisho yule mwenye maktaba akamwambia wewe ndio utakuwa mlinzi wa maktaba. Akampa ulinzi wa maktaba, akafanya kazi siku mbili, Jumamosi na Jumapili, akasoma mpaka afika daraja ya muhaddith. Si masala ya mchezo kusoma, unaleta ujanja ujanja, umesoma hadithi mbili umekimbia.
Dini ataka kusoma, watu walisoma wakafanya kazi. Umeelewana? Na alikuwa na wake wanne na alipata watoto 13. Sio kama nini, watu walikuwa dini wameifanya na dunia wamepata. Wake wanne, huna kijimke kimoja, huna raha yoyote. Na huna chochote, hata juzu moja hujahifadhi. Wahaha tuna dunia. Kupata hupati. Lakini watu walikuwa na wake wanne, watoto 13 na wafanya kazi siku mbili na kawa ni muhadith. Nafanya maskhara ni. Yeye anasema walladhi arahu binisbati lihadhi al-anashid, jambo ambalo naliona katika mambo haya, hizi nyimbo allati tusambi anashid dini, ambazo watu wanaziita kama anashid, yani kama nyimbo za kidini. Wakanat min qablu min al-khususiyati at-tarqain as-sufiyain, na mwanzo ya mambo yalikuwa ni mambo ya kisufi, mambo ya hizi nyimbo kwa mambo ya kisufi. Wakana kathiri min ash-shabab al-mu'min yunkiru ma fiha min al-ghuluw fi madh rasulillah, na watu walikuwa wanapinga kwa sababu kuna ghuluwi na kuna istighatha kwa kupitia bwana mtume wa tabarruk wa ta'ala wa min duni lahi tabaraka, pasi na kutaka istighatha kwa mtume. Thumma hadathat anashidi jadida, kisha zikazuka hizi anashidi, yani kuna zile kama kasida zilikuwa za kizamani za kisufi za kitwarika. Sasa nasema sasa hivi zimezuka anashidi mpya, ndio hizi tunazisikia nazo nyingi kwenye simu, ukibofya hapa simu zinazo mambo mengi sana. Tumeelewana? Ndio shekhe anasema sasa, ama hizi za kisasa hizi fi i'tiqadi hiya متطورة من تلك الأناشد القديمة وفيها تعديل لا بأس به من حيث ابتعاد تلك الشركيات. أنا سمع katika itikadi yangu kuna baadhi ya mambo kidogo yafanywa mabadiliko tofauti na zile anashidi ambazo zilikuwa zina shirki. Hizi kidogo kuna ibtiad ya tilka shirkiyat wal wathaniyat allati kanat fil anashid alqadima, katika zile anashidi zilizopita. Walakin mimma yanbaghi tanbihi lahu, lakini katika mambo ambayo watu wajue huwa anna alwajib ala kulli muslim an yaltaza bima kana alayhi an-nabiy. Jambo la wajib ni mtu kushikamana na yale alikuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhalika annahu idha kana khairul huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fanahnu la na'rif, sisi hatujui tariqa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujui katika tariqa njia ya bwana mtume wa hudahu na mwongozo wake wa hadiyahu na mwongozo wake, illa min tariqa ashabi rasul radhiyallahu anhu, isipokuwa kupitia masahaba waliotupa mwongozo wa bwana mtume. Kullu anasema kullu bahith fi kitabillah, yoyote atakayetafuta kitabu cha Allah, wa fi hadithi rasulillah, na katika hadithi za mtume, wa fi ma kana alayhi salafu salih, na wale waliokuwa na masahaba, la yajidu mutlaqan hadha alladhi yusammuna bi anashidi diniya, hawakuti mutlaqan moja kwa moja haya watu wanaoita leo kwamba hizi ni anashidi, ni kasida za kidini, anashidi zawekwa kwenye radio kadha wa kadha, watu wanazo kwenye masimu. Walau annaha adila, walau annaha udila, japokuwa zimebadilishwa al-anashidi alqadima kutoka zile kasida za kizamani zile ambazo zina mambo ya kishirki, allati kana fiha ghulu fi madhi rasulillah, fahasbuna an nattakhidha dalila fi inkari hadhihi anashid allati bada'at tantashiru baina ash-shabab al-muslim. Anasema basi ni inatosheleza sisi tuyapinge, tuzipinge hizi anashidi ambazo leo zimeenea baina ya vijana wa Kiislamu, bidawa annahu laysa fiha mukhalifatu lisharia, kwamba hizi hazina basa, hazihalifu sheria. Hasbuna fil istidlal an dhalika, inatosha sisi tutoe dalili kwa mambo mawili, an amran ithnani li alayhi la'allahu awdah al-amr al-awwal huwa anna hadhihi al-anashid, jambo la kwanza kwamba hizi anashid lam takun min huda salafina salih radhiallahu anhu, mambo haya hayakuwepo katika mwongozo wa masahaba wala matabi, hawakuwa na hizi anashid wakakaa watu wakataladhadh na anashid, jambo la kwanza. Wal amru thani, jambo la pili, huwa fil waqi fima almas sawa wa fima ashhad, na katika jambo ambalo naliona nalishuhudia khatir aidan dhalika annana bada'na nara ash-shabab al-muslim, tumeona kwamba vijana wa Kiislamu yaltahi bihadhi al-anashid ad-diniya, yani yaltahi wanapumbazika na hizi anashidi. Yani mtu akaa simu imejaa anashidi, akaa utasikia zile anashidi tu. Qur'ani ipo, hadithi za bwana mtume, si akae labda atafuta hadithi asikilize na Qur'an, kazi yake kupumbazika na hizi anashidi. Tumemuelewa Sheikh eh? Wayatanuna biha kama qala kama yuqalu qadiman hijrahu daiman wa abada wasarafuhu an dhalika al-i'tina bi tilawati al-Qur'an. Lakini hata mambo hayo wasarafahum, yamewatoa katika kunini kushughulisha na Qur'an wa dhikrillah na kumtaja Allah wa salatu ala nabi. Suila Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahimahullah, huyu ni mwanachuoni kwanza. Sheikh Uthaymeen pia aliulizwa haya mambo ya anashidi, faajaba biqawli anashidi al-islamia la ara anna al-insana yattakhidhuha sabila lil'idha, mtu asijalie kwamba ndio njia ya idha, au wala anna aslaha mawruthu an sufi. Amru thani annaha tujibu i'rad qalbi amma fi mawidha, jambo la pili mtu lampeleka mbali asisikilize mawaidha kadha wa kadha. Ala kulli hal, huyu mwanachuoni tena Sheikh Al-Wadi ameulizwa masaili haya, nilikuwa nanukuu, mtaona kama ajabu kutokuwa wanachuoni. Na haya mambo sisi tunafanyia bahthi. Kikubwa mimi nakuambieni, hii dini inahitaji kusoma. Hii dini inahitaji nini? Si masala ya kukaa tu. Nafanya bahthi, wanachuoni washamaliza. Kazi yetu sio kusoma hivi vitabu.
Na wanachuoni wameeleza kama zile shairi zilizokuja kina Hassan bin Thabit kina kadha ndio watu wamestadili, zilikuja kwa matukio minasaba, na watu wali kifaa wakati wanachimba handaki, zimethibiti katika njia za hamasa. Njia kama Hassan bin Thabit aliwajibu Makuraish baada ya kumtakana Mtume kwa njia ya shairi na akasoma zile shairi. Ama leo hii kutalazzazi mtu kukaa akatalazzazi na hizi, ili jambo halijathibiti, ndio kauli iliyokuwa fupi kabisa. Na kuna makosa mengi katika dini wallahi, wala kidogo kidogo utajua. Hii kuna mwanachuoni mwingine Muqbil Wadi'i kaulizwa akajibu kuhusiana na mambo hizi anashidi. Allahu akbar, wale watu ambao wana hizi simu za vitocho wamesalimika sana mambo mengi sana. Na hii simu zenu tieni Qur'an na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio dini. Unajua hawa wema waliotangulia walikuwa wanapenda sana tumwigize Bwana Mtume. Na tusipoteze muda katika mambo ambayo hayana maana. Sikiliza Qur'an, jaza Qur'an, wasomaji mbalimbali, sikiliza Qur'an. Jaza wa mawaidh za wanachuoni, sikiliza mawaidh. Jaza hadithi za Bwana Mtume, sikiliza hadithi. Lakini utalazzaz na anashid, hili jambo alikupatikana. Masahaba walikuwa watalazzaz. Unajua kutalazzaz, kutamatta, yani kukaa kwa starehe. Mtu ana kukaa asikia raha. Ile ilikupatikana, wali hizi shairi zilikuja kwa minasaba ya hamasa maalum. Si masala ya kukaa kwa masahaba walikuwa wakaa wakisomeana watu wa starehe. Ndio maana wanachuoni wanasema ni bora watu washughulike na vitu hivi na waone ni jambo zuri, wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum.
Naam sana.
Mimi niliwahi kusoma kitabu cha Shekhe wa tarika ile ya Kadiria, Sheikh Muhammad bin Nasr. Aliandika kitabu Haramu wa Dufu. Sasa ndani ya kile kitabu ameandika uharamu wa dufu kwa watu wote, yani wanaume, wanawake, wote ni haramu kupiga dufu. Sasa kitabu hiki nimekisoma siku nyingi sana, miaka ya 60. Nishakisahau, vichwa vyetu tayari vishakorogwa na kina philosophy za kina Plato. Nimesahau, labda wewe unaweza ukawa unakumbuka. Ameandika mle ndani kuna hadithi kwamba mpiga dufu yoyote yule, awe mwanamke au mwanaume, atafufuliwa kama sikumbuki vizuri, aidha kima au nguruwe. Sijui usahihi wa hili uko vipi?
Mimi usahihi ninaujua kwa kusoma dafu imethibiti katika Bukhari na Muslim bila shaka kwa wanawake. Hili ni jambo halina shaka inda ahli ilm kwa wanawake, ndio maana hapa wanasema kwa wanawake, na katika minasaba ya furaha imethibiti. Hata hawa ambao hadithi fi sahihi Abu Bakar alipoingia mbele bwana Mtume ndio nalijua, ama hiyo hadithi wallahi sijui usahihi wake. Kwa wanaume ndio haikuja. Ama hadithi ambao wadribu alaiha bidufufi, wanaitumia ahlu nikaha wajaluha fil masajid wadribu alaihi bidufuf, hadithi hii ndio hadithi dhaifu, lam yathbutu an nabii sallallahu alaihi wasallam. Ya kupiga wanaume ndio haikuthibiti, ama ya wanawake imekuja katika sahihi na haina shaka. Wallahu a'lam. Nadhani swali lako la mwisho. Jamani, tusali na nusu hapa, msione tutachelewa bado dakika kama ngapi tutaswali sasa hivi, muda wetu wa kawaida inshallah.
Assalamu alaikum. Kuna utofauti wa dufu na maulid. Unauliza kuna utofauti wa dufu na maulid?
Ulikuwepo mwanzo mbona kufuatilia?
Nilikuwepo. Sasa nataka ubainishe inshallah.
Tumesema kuna kupiga dufu na kuna kufanya ihtifalu bi maulidi nabii.
Naam.
Dufu ni kitu kingine na kufanya ihtifalu bi maulidi nabii. Kwa mtu anaweza akapiga dufu kwenye harusi kadha wa kadha, haitu ihtifal bi maulidi nabii. Pale hakumbuki mazazi ya Mtume, sababu Mtume hakuzaliwa kwenye harusi. Mtume hakuzaliwa siku ya harusi. Sasa mbona hata hizo birthday zenu za kawaida mnazifanya siku ya ile tarehe ambayo mtu kazaliwa wenyewe, mbona mnazifanya harusini na kwenye mtu amaliza chuo, sio amaliza mahafali, mmepata pesa mahafali ya form 4. Sasa tunasema ile haitwi maulidi, yaitwa sherehe tu za kuwaaga watu, mziite vile. Mkisema maulidi sio tutawauliza mtume alizaliwa siku hiyo tena saa hiyo. Tumeelewana? Ama kupiga dufu na kufanya sherehe, tumesema dufu limethibiti na sherehe, lakini kwa nani? Kwa wanawake katika siku za furaha na hadithi zilizothibiti katika sahihi. Ama kupiga dufu kwa wanaume ndio tumenukuu maneno Sheikh ume yasikia. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.